Hata hausikii harufu yoyote. Kwa hiyo hata mtu akiwa mjamzito akiwa anapaka itakuwa haimkeri. Unajua kuna wale wajawazito ambao wakiwa wanapaka kitu chenye harufu harufu ambazo hazieleweki, anaweza kununia siku nzima. Kwa hiyo mtu pia aliotoka kwenye unene akakonda chapchapu lazima atapata stretch marks. Kwa hiyo ili uweze kuziondoa unaweza pia kutumia, ukatokea labda stretch marks kwenye mapaja au hapa hivi kwenye mikono au kwenye tumbo. Hii inasaidia sana sana sana. What's up guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana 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 sana. Mimi naitwa Dija na huwa ninatoa elimu mbalimbali kuhusu urembo hapa YouTube. So kama ni mpenzi wa urembo, makeup, nywele, ngozi na vitu kama hivyo, hakikisha unakiwa bila kubonyeza subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu mbalimbali ambazo huwa natoa hapa mara kwa mara. Najua wengi tunafahamu kuhusu stretch marks au kwa maneno mengine michirizi, ambayo ni mistari fulani hivi midogo midogo ambayo inaonekana kwenye ngozi ya mdada, ya mkaka, ya mtu yoyote yule ambaye amefikia umri fulani, anaweza kutokea stretch marks. Na hizi stretch marks ambacho tufahamu wapenzi ni kwamba inakuwa ni kovu katika ngozi. Kovu hili linasababishwa na ngozi kujistretch, yani ngozi kujivuta kwa haraka, au ngozi kujiminya, yani contract kwa haraka. Yani hivyo vinaweza kusababishwa na mtu ku gain weight, yani kuongezeka uzito kwa haraka au kupungua uzito pia kwa haraka, inaweza kusababisha ukatokea na stretch marks. Kwa hiyo stretch marks, cha kwanza kabisa wapenzi, ni kitu cha kawaida kabisa na kinaweza kutokea mtu yoyote, awe wa kike, awe wa kiume, awe ana umri wa miaka 13, 14, 12 mpaka 20 na uko 30 na 40 na anaweza kupata stretch marks. Kwenye ngozi wapenzi, kuna vitu viwili au protein mbili ambazo zinasababisha au zinahusika na ukuaji mzuri wa ngozi yako. So kuna kitu kinaitwa collagen, alafu kuna kitu kinaitwa elastin. Vitu hivi viwili vinafanya kazi pamoja ili kuipa ngozi yako muonekano mzuri, yani ngozi yako isilendemke, ngozi yako isionekane kama vile ina makunyanzi makunyanzi, isionekane kama vile ina nini nini. Ndio hivi vitu viwili vinatumika kuijenga vizuri ngozi yako. Lakini sasa vinapoingiliwa, labda ile umeongezeka uzito ghafla au umepungua uzito ghafla au mtu amepata ujauzito tumbo limekuwa kubwa ghafla, yani hapo limeongezeka uzito ghafla. So inasababisha vitu hivi viwili kuingilia katika kazi yake na hivyo vinaharibika. So vinapoharibika ndo vinafanya ngozi yako inakuwa na kovu. Kovu hili ndo linaitwa stretch mark au michirizi. Kwa vitu hivi vikiharibika vikiwa vinajaribu kujirudi, ngozi yako inakuwa na makovu ambayo makovu hayo yanaonekana kwenye ngozi kama stretch marks. So wapenzi, tunazuiaje sasa kupata hizo stretch marks? Yani ngozi yako wewe unataka iwe nzuri all the time, hiyo elastin na collagen zako zisiharibike, zisikuachie makovu, usiwe na stretch marks, unatakiwa ufanye nini? Cha kwanza kabisa na kitu kikubwa kabisa kuhusu kutokupata stretch marks ni kuhakikisha ngozi yako ipo moisturized muda wote. Yaani nikisema moisturized ni kwamba ngozi yako inakuwa ina unyevunyevu, ili hata pale inapotokea ume gain weight, umeongezeka uzito au umepungua uzito kwa ghafla, inasaidia ngozi yako kuweza kujirudi vizuri na kutokuweka hayo makovu au hizo stretch marks. Kwa hiyo sasa, kwa wewe ambaye stretch marks bado hazijakupata, hakikisha ngozi yako inakuwa moisturized muda wote. Na jinsi ya kufanya ngozi yako iwe moisturized ni kuhakikisha unapaka mafuta mara kwa mara, mara kwa mara. Yani hakikisha ukitoka kuoga, ukitoka kunini, una moisturize ngozi yako na mafuta yako, unapaka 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 ili ngozi yako iwe na unyevunyevu muda wote. Sasa kwa wale wenzangu wale ambao Dija tulikuwa tujui mambo ya moisturization ya ngozi jamani, tulikuwa tujui mambo ya unyevunyevu. So sasa hivi stretch marks zimenitokea, au nilijifungua nikapata stretch marks, au nilikuwa linene ghafla nikapata stretch marks, nawezaje kuzitoa hizo stretch marks? Well, leo nimeleta suluhisho kwa ajili ya ngozi yako. Na suluhisho ambayo nimewaletea leo wapenzi ni haya hapa, mafuta au cream ya kupaka kwa ajili ya stretch marks. Inaitwa Massage Cream for Stretch Marks, inatoka kwenye kampuni ya Palmer's, okay? Hii cream ni nzuri sana, ni nzuri sana especially kama wewe stretch marks zako ulizipata baada ya kujifungua au baada ya ku gain weight, yani baada ya kuongezeka uzito kwa haraka. Ukatokea labda stretch marks kwenye mapaja au hapa hivi kwenye mikono au kwenye tumbo, hii inasaidia sana sana sana. Cha kwanza kabisa wapenzi, kuhusu haya mafuta au kuhusu hii cream ya kumassage ni kwamba ina ingredients au ina vitu ambavyo vinasaidia sana kurudisha ile collagen na elastin ya kwenye ngozi yako ili ngozi yako iweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Kama nilivyoambia kwamba collagen na elastin zikikosekana kwenye ngozi au zikiwa zimeharibika kwenye ngozi, ndo ngozi inapata stretch marks. So hapa hivi wametarget hivyo vitu, wametarget hiyo collagen na wametarget hiyo elastin kuweza kurudisha vizuri kwenye ngozi yako na ngozi yako iweze kuwa na muonekano mzuri. And matumizi ya hii cream wapenzi ni very simple. Yani nikisema simple namaanisha ni rahisi sana, wamerahisisha sana kuhusu matumizi yake. Inakuja mfumo wa hii kama tube ya dawa ya mswaki vile, dawa ya meno, dawa ya mswaki, dawa ya meno, I don't know. Inakuja mfumo hivi. Kwa hiyo utakuwa unatumia, una massage kwenye hiyo sehemu yenye stretch marks mara mbili kwa siku. Utakuwa na massage labda asubuhi na kabla ya kulala. Very simple. Unakuwa una massage ile targeted area. Kama stretch marks zako ziko mikononi, utakuwa una massage mikononi. Kama stretch marks zako ziko kwenye mapaja au kwenye mtumbo pale, utakuwa una massage pale kila siku asubuhi na kabla ya kulala. Na kama nilivyoambia penzi, ingredients ambazo ziko huku ni nzuri sana, na hapa hivi kama mnavyoona zimeandikwa, kuna collagen, kuna elastin, kuna argan oil na kuna shea butter. Kiasi kuna waambia jamani, shea butter nzuri, shea butter nzuri, amnisikii. So this is also proof kwamba shea butter ni nzuri kwenye ngozi. Lakini hapa imechanganywa na vitu vingine ambavyo vinafanya kazi kutarget ile sehemu yenye stretch marks peke yake. So ndio maana hii cream hautaitumia mwili mzima. Sio kwamba utaichukua utapaka mwili mzima, utaanza kupaka mikononi, usoni, wapi. No, utapaka ile sehemu ambayo ina stretch marks peke yake. Kwa kufanya nini? Kufanya massage. Unakuwa na massage ile sehemu asubuhi na kabla ya kulala. So kuna wale wapenzi ambao mnajiuliza labda ukiwa na ujauzito unawezaje kuzuia stretch marks baada ya kujifungua? Yaani ile sasa niko kwenye ujauzito Hadija, naweza kupaka hiyo ikanisaidia kurudisha kuzuia kupata stretch marks baada ya mimi kujifungua. The answer au jibu lako ni ndio, kwa sababu kama nilivyoambia wapenzi, hii ina hiyo collagen na elastin kwamba inasaidia kurudisha ngozi yako iwe na muonekano mzuri. Na kama mnavyojua ukiwa na ujauzito, tumbo linapoendelea kujistretch, ngozi inapoendelea kujistretch, inapoendelea kukua, inasababisha kuvunjika kwa hizi vitu viwili, kwa hii collagen na hii elastin. So ili sivunjike au ili visiharibike kwenye ngozi yako, unakuwa unapaka hii cream, una massage kila siku asubuhi na kabla ya kulala, inasaidia ngozi yako kuzoea ile hali ya kujistretch, na hivyo baada ya kujifungua itasaidia stretch marks zako zisionekane sana au zisionekane kabisa. And haya mafuta wapenzi yanafaa kwa ngozi yoyote, kwa sababu actually hayana harufu mbaya wala hayana harufu kabisa. Yani hata ukifungua hapa, ukifungua hivi, hata hausikii harufu yoyote. Kwa hiyo hata mtu akiwa mjamzito akiwa anapaka itakuwa haimkeri. Unajua kuna wale wajawazito ambao wakiwa wanapaka kitu chenye harufu harufu ambazo hazieleweki, anaweza kununia siku nzima. So haina harufu kali, haina harufu mbaya, wala haina harufu yoyote actually. Kwa hiyo inafaa kwa mtu ambaye yuko ndani ya ujauzito. And kwa matokeo mazuri zaidi wapenzi, unaweza kutumia pamoja na hii sabuni yake hapa. Hii hapa sabuni yake, unaweza kuwa unaogea hii sabuni alafu unapaka hii cream kwa wale ambao wana ujauzito. Hapa naongelea sehemu ambao wamepata stretch marks kutokana na ujauzito, okay? Kwa stretch marks zile za kwenye tumbo unakuwa unaogea sabuni alafu unapaka cream baada yake. And sio kwa wajawazito tu wapenzi au waliopata stretch marks kutokana na ujauzito, pia kama una stretch marks kutokana na kuwa mnene tu au una stretch marks kutokana na kupungua uzito. Unajua unaweza ukapungua uzito ukapata stretch marks, that is true. Msiseme mimi hapa muongo. Ulizeni watu ambao wametoka kwa wanene wamekonda ghafla kama hawajapata stretch marks. Stretch marks zinatokea kutokana na ngozi kujistretch au kujipunguza kwa haraka. Kwa hiyo mtu pia aliotoka kwenye unene akakonda chapchapu lazima atapata stretch marks. Kwa hiyo ili uweze kuziondoa unaweza pia kutumia hii cream, itasaidia. Unakuwa tu una massage. Alafu ni very simple, yani ni kitu ambacho ni very simple. Unaoga asubuhi, unatoka kuoga, una massage. Unaoga usiku, unatoka kuoga, una massage. Very very simple steps ambazo zinaweza kusaidia kupunguza muonekano wako wa stretch marks. And kwa yeyote ambaye atahitaji vitu hivi wapenzi, anaweza kuvipata kwetu. Unaweza kupiga simu kwa kupitia namba ambazo unaziona hapa ipo kwenye screen yako na utajipatia popote ulipo hapa Tanzania kwa bei nzuri sana. So piga simu kupitia namba ambazo unaziona hapa ipo kwenye screen yako, na nitakuelekeza popote ulipo jinsi ya kuzipata na jinsi ya kukufikia. Okay? Asanteni sana wapenzi kwa kuangalia video hii. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike video hii and share video hii na marafiki zako ili waweze kunufaika na elimu hii ambayo nimeitoa hapa. So see you guys on my next videos. I love you, I love you so much. Mwah, mwah, mwah.